Ni siku ya 24 sasa tangu mgomo wa madaktari uanze. Katika eneo la Kitengela, wagonjwa wakiwemo wajawazito wanaotegemea hospitali hii ya kaunti ndogo ya Kitengela wamelazimika kutumia dawa zinazonunuliwa bila maagizo ya daktari ili kutuliza maumivu.
Mama amekuja kuzalia hapa na hana kitu chochote. Akiingia hapa na amechoka. Akiingia hapa hakuna daktari. Na mama hana uwezo wowote wa kwenda hiyo hospitali ya kibinafsi. Sasa inabidi mama anakaa hapo anahangaika.
Kufuatia kulemazwa kwa huduma za hospitali, baraza la magavana limeshikilia kuwa baadhi ya matakwa ya madaktari tayari yameangaziwa na mengine yatatatuliwa. Katika hafla ya kutuza huduma bora ya afya nchini jijini Nairobi, Gavana Muthomi Njuki, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana, ameutilia shaka mgomo huo. Njuki amesema idadi kubwa ya madaktari wameajiriwa, kila mmoja ana mkataba wake na serikali za kaunti.
There is more than that meets the eye in that strike, especially now that you see this succession move from the doctors to the clinic officers to the clinicians, no, to the lab technicians. And next could be the support staff and probably the nurses are doing it in a different style. So we need to dig deeper. I know what is eating, we know what is eating what, because I honestly, I don't believe it has anything to do with those things that are being talked about. There's something else beyond. I don't want to say it's politics, because that would be very bad politics.
Na kuhusu kuongezwa kwa mshahara wa madaktari wa tarajali kutoka shilingi 70,000 unaopendekezwa na serikali hadi shilingi 150,000, Wizara ya Afya imezidi kuwahimiza madaktari kufanya mazungumzo ili kutatua maslahi yao na kusitisha mgomo huo.
We acknowledge, yes, there are issues, but we can't sort them when we are raising banners in the streets. When the government has offered to release money to sort out some of these issues. Meanwhile, we continue being on the table to discuss. And again, the court has asked you, call off the strike and allow diplomacy to take place.
Hayo yakijiri, baraza la makanisa nchini NCCK kutoka Embu wameeleza kufadhaishwa na kutowajibika kwa serikali na madaktari katika kufanya mazungumzo ya kina kutatua mzozo ulioko na kuokoa maisha ya wagonjwa.
We are saddened by the images of the sick remaining unattended in public health care facilities due to the ongoing doctors' strike. We call upon the county governments nationwide to fast-track holding meaningful dialogue and negotiations with doctors and other medics to resolve the emerging crisis due to the persisting strike.
Vilevile wameitaka serikali itoe hamasisho kwa umma kuhusu bima ya afya ya jamii, SHIF.
Transition from the National Health Insurance Fund to the Social Health Insurance Fund is extremely slow and not well understood. As a result, many patients are suffering greatly as health facilities quietly decline to treat them based on the NHIF. We call upon the government to speed up the transition and to especially undertake widespread civic education on the same.
Viongozi hao wamemrai Rais William Ruto kuvunja kimya chake kuhusu mgomo huo unaotishia kusambaratisha sekta ya afya nchini. Harriet Chimea, K24.